Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi. Aliye nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Sisi ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Hivi sasa ukihitaji kubeti, chimbo ni moja tu, hakikisha una beti na Betika. Ukiwa na shilingi 1000 unaweza kubeti kuanzia mechi tatu. Weka mkeka wako hapo na uwe wa kwanza kuondoka na maokoto hayo. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Rhino Perfume. Hivi sasa ukihitaji manukato mazuri nenda madukani, anapatikana Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala. Fika hapo kwa ajili ya kuchukua manukato hayo mazuri kabisa. Kwa hiyo mitandao ya kijamii yako mengi ambayo yakizungumzwa, lakini pia kuhusiana na michezo baada ya kushuhudia mengi yakijiri katika juma hili la mwezi Januari mwaka 2025. Leo hii nimekuja hapa kuzungumza na afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Massanza atuambie kuhusiana na mambo mbalimbali ikiwemo ile ambalo linatajwa kuhusiana na nyota wa Singida Black Stars kuomba uraia wa Tanzania, lakini pia nyota ambao wameweza kuwaacha ndani ya dirisha dogo ambalo limepita ni kina nani na nani, tuweze kufahamu kwa pamoja. Tukazungumze kwa njia ya simu na Hussein Massanza. Habari za Arusha huko, Hussein Massanza?
Arusha kwema, alhamdulillah, tunaendelea vizuri. Tupo katika dakika za salama kuvunja kambi. Tunatarajia kuvunja kambi yetu Arusha mwisho wa mwezi huu, na kabla hatujaondoka tutacheza mechi mbili za kirafiki kukamilisha programu ya mwalimu. Kwa hiyo tuko katika dakika za mwishoni kabisa. Angekuwa mchambuzi Pascal Kabombe angesema dakika za jioni. Hapo watu hawajui, ujue dakika za jioni ilikuwa mechi ya Simba na Singida eh?
Dakika za jioni ndio ilizaliwa hapo.
Ya. Kwa hiyo tuko vizuri Latifa, niambie.
Bana, usajili uliofanyika ndani ya Singida Black Stars umekuwa ni usajili wa kushtua kweli kweli. Majina yaliyoshuka hapo kina Jonathan Sowah hao, Sejipo, kuna wengine, imekuwa ni hatari kweli kweli. Pengine usajili huu umelenga kitu gani hasa?
Ni usajili wa kiufundi, ni mahitaji ya kiufundi ambayo benchi letu la ufundi liliona tuna haja ya kuboresha kikosi chetu kuelekea mzunguko wa pili, lakini pia kujiandaa kuhakikisha kwamba tunapata alama za kutosha na kutuwezesha kucheza michuano ya kimataifa msimu ujao. Sisi hiyo ndo target yetu. Yaani sisi Singida Black Stars tunapofanya usajili na tunapojiandaa, akili na mawazo yetu yote yapo kwenye kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, kuiwakilisha nchi yetu kimataifa. Kwa hiyo lazima tufanye usajili ambao una hadhi ya kucheza michuano hiyo kwa kushindana. Kwa tunaanzia ligi kuu, ligi ya nyumbani kwa sababu ndio inaendelea sasa hivi, lakini tukiwa na focus ya kucheza kimataifa na kimahesabu tu. Sasa hapa hatutumii calculator, tunatumia tu common sense.
Wapo kwamba wapo wanaotumia calculator.
Kimahesabu tu. Wapo wanaotumia calculator.
Na, lakini Singida sio mambo yenu hayo.
Sasa sisi sio mambo yetu, sisi common sense, common sense tu. Tunaona ukitaka kucheza ligi ya mabingwa basi kuna mambo mawili, aidha uchukue ubingwa wa ligi kuu ama ukiukosa basi uangukie kwenye nafasi ya pili, na tunaamini inawezekana. Ndio maana hata kauli mbiu yetu msimu huu inasemaje? Inawezekana. So tunajiandaa, ukiona usajili mzuri, ukiona tumeshusha wachezaji ambao wana quality kama hiyo, maana yake ikupe tafsiri kwamba tunakuelekea, tunaona kabisa tuna uwezekano wa kufika.
Ni ukweli kwamba walikuwepo baadhi ya nyota ambao mmenyang'anyana kweli kweli na hizi club za Kariakoo na nyinyi mmeibuka kuwa washindi.
Sasa kwenye usajili kuna mambo mengi Latifa. Unapoenda kwenye usajili, maana yake kila timu inaboresha timu yake. Yaani viongozi wa klabu wanapoenda kusajili sokoni, maana yake inatokea sana kugongana gongana huko, umepeleka ofa hii, kumbe kuna mwenzako alitangulia akapeleka hii, au wewe unapeleka mwingine anakuja baadaye kupeleka. Kwa hiyo ni kawaida. So ni kweli kuna baadhi ya wachezaji ambao waliwahi kuwaniwa na wapinzani wetu, na nikisema wapinzani wetu hapo namaanisha Yanga, Simba, Azam, hao ndio wapinzani wa Singida Black Stars. So tumekutana sana sokoni. Yaani sisi kugongana sokoni na Yanga huko kwenye dirisha hili dogo tumegongana nao kweli. Kugongana na Simba tumegongana nao kweli. Azam sio sana, lakini hao wawili tumekutana nao sana sokoni.
Kwa hiyo kuna ambao tulikuwa tunawahitaji hatukuwapata, wakawapata wao, lakini kuna wale ambao walikuwa wanawahitaji na wao hawakuwapata, tukawapata sisi. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu amepata alichokitaka.
Unaweza pia ukatutajia kwa majina hao nyota ili tuwafahamu vizuri.
Hapana, hapana. Unajua kuna kipindi ilikuwa tupate saini ya Ateba, lakini Simba wakatuzidi ujanja wakampata Ateba. Kwa hiyo hayo mambo yanatokea sokoni, ni kawaida kabisa, kwa sababu
Kumbe Ateba ilibidi awe mwana Singida hivi sasa.
ndio maana nasema kipindi cha usajili tunapoenda sokoni mambo ni mengi, kwa sababu kuna mawakala pia. Of course mchezaji Ateba nani profile yake ilishawahi kutumwa kwetu kwamba kuna mchezaji wa aina hii, na of course hata sisi tungeweza kuwa na interest naye wakati ule, lakini ndio hivyo, Simba wakamchukua Ateba fresh kabisa, kama ambavyo hata Simba wamewahi kuwa na interest na Anthony Trabit, beki wetu huyu Ibrahim Emoro, lakini pia hawa wakina nani hawa wakina Poku, sawa sawa, wakina Soa. Kwa hiyo ni kawaida, yani nalizungumza hili ionekane sio jambo la ajabu, ni jambo la kawaida linatokeaga sana katika wakati wa usajili.
Kubwa. Mmemrejesha pia nyumbani Gadiel Michael Kamagi
Mbaga, malizia Gadiel Michael Kamagi Mbaga.
Mbaga.
Yeah, ameuwasha sana Afrika Kusini pale. Ligi ya Afrika Kusini wanaimba jina lake mpaka hii leo. Ukienda Afrika Kusini amefanya kazi nzuri sana Gadiel Michael, kwa heshima kubwa ameiheshimisha nchi yetu ya Tanzania, ameiheshimisha ligi ya Tanzania kwa sababu kila mtu anafahamu alitokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo yes, tumeona kwa mahitaji ya benchi letu la ufundi na kiufundi tunaona ni mchezaji ambaye kwa experience yake ya ligi kuu na michuano ya kimataifa anaweza kutufaa kwenye safari yetu ya kuelekea kimataifa. Kwa hiyo yes, tumemrudisha Gadiel Michael, lakini si peke yake. Vijana wawili wa Kitanzania tumewarudisha nyumbani. Ni Gadiel huyu ambaye tunamzungumzia, lakini pia Eliuta Mpepo.
Mpepo.
Naye hali kadhalika tumemrudisha nyumbani baada ya kutumikia kwenye timu za hapa, nafikiri Namibia na wapi huko, amecheza naye kimataifa. Kwa tulikuwa tunataka hiyo test kwenye timu yetu kwamba wachezaji wazao ambao wana experience na ligi ya ndani lakini na michuano ya kimataifa, lakini pia wa kimataifa ambao wana uzoefu kimataifa. Kwa hiyo tumeweka mixture nzuri ili tunapoenda safari yetu basi tuwe tuna watu ambao wanaweza kutuongoza kutokana na experience yao.
Sawa, niwapongeze kwa usajili huo mzuri, lakini pia niwatakie kila laheri katika duru la pili la ligi kuu ya NBC.
Asante sana Latifa, na bahati nzuri ni kwamba wachezaji wote ambao tumewasajili kila kitu kimekamilika na wamesha ripoti. Hapa ninapozungumza na wewe wapo wote kambini. Timu nzima ipo Arusha hivi sasa na ikiendelea na mipango yake. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu tutakaporejea ligi kuu tarehe 7 tuna mechi yetu ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar. Halafu baada ya hapo tuna mechi tatu mfululizo Dar es Salaam. Tutacheza na KMC pale tarehe 10, tutacheza na JKT tarehe 13 na tarehe 17 tutacheza dhidi ya Young Africans. Kwa tukimalizana na Kagera Singida tutakuja Dar es Salaam. Tuyazungumze mambo mengi ya Singida Black Stars. Maana katika timu ambayo ina trend sasa hivi, timu ambayo inazungumzwa sana ni Singida Black Stars.
Ipo midomoni na sijamaliza, nakuja.
Najua unapoelekea Latifa.
Nakuja.
Karibu sana.
Hili la baadhi ya nyota wa Singida Black Stars kusemekana kwamba wanautaka uraia wa Tanzania ikoje, ikiwa imezua mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akija na hoja yake. Kwanza, ni kweli wapo hao nyota ambao wanaomba uraia wa hapa Tanzania, na kama wapo ni wangapi na utaratibu ukoje? Je, tayari wameshaupata au ndio taratibu zinaendelea kufuatwa ili waupate huo uraia?
Hili jambo bana linajadiliwa sana mitandaoni na sisi tunaona linavyojadiliwa, na limejadiliwa baada ya ripoti ya usajili kuwekwa hadharani na watu kuona baadhi ya majina ya wachezaji wetu yalisomeka kwamba ni raia wa Tanzania. Sasa sisi kama klabu bado hatujatoa ile official written statement, ile unajua ile taarifa kwa umma ile, ile huwa ndio inakuwaga inamaliza kila kitu. Kwa hiyo kwa sasa tunachokizungumza kwa juu juu ni kusema tu kwamba ni jambo ambalo tunalifahamu na baadhi ya nyota wetu kweli wameonyesha hiyo interest, lakini undani wa hili swala tutalizungumza vizuri zaidi Pale ambapo tuta kwa sababu jambo la kiutawala kwenye idara yangu halipo sana, lipo kwenye utawala zaidi. Kwa hiyo litakapokuwa limekamilika na likaja sasa kwenye idara, tutatoa official statement ya team na nadhani itaenda kufunga mjadala. Lakini kwa sasa watu wanaona wanachambua tena, wachambuzi sasa hivi wamekuwa kama wanasheria eti. Watu wanachambua hili swala la kisheria mpaka wanauliza huyu mtu taaluma yake ni sheria kweli? Unaelewa eh? Kwa hiyo limeleta mjadala, lakini mimi ningeomba tu wao walijadili kwa kiasi, kwa sababu kuna watu wanavuka mipaka, wanalijadili nje ya lilivyo na uhalisia wake. Kwa hiyo wangesubiri official statement ambao ni tutaiandika, tutaitoa kama klabu pale ambapo tutakuwa tayari, lakini ni swala ambalo kwa kweli watu wanalijadili na wanavuka mipaka. Kwa hiyo ningeshauri lisijadiliwe kwa mihemko. Na kwa sababu ni swala la kwanza ni jambo jema na si jambo geni. Sio kama ni swala geni hivyo, kwani huko nyuma hapa hapajawahi kutokea wachezaji kubadilisha uraia hapa Tanzania? So imeshatokea.
Tumewahi kushuhudia.
Wapo mpaka viongozi wa mpira wamebadilisha uraia, tunawafahamu, na wapo wanafanya kazi. Kwa hiyo sio swala la kulishabikia au kuliongelea kishabiki. Ni jambo la kulitazama na kulijadili kwa kiasi, wakati tunasubiria taarifa rasmi kutoka kwa Singida Black Stars ambayo imeandikwa vizuri, tutaielezea vizuri kama tutafikia huko. Kwa hiyo niombe kwa kusisitiza tena mara ya mwisho, watu wasilijadili kwa kuvuka mipaka na kwa kuweka hisia zaidi. Wasubiri wawe na taarifa ambazo zimekamilika, kikamilifu. Achana na hii muhtasari ambao tunagusagusa, kuna taarifa ambazo zitakamilika. Baada ya hapo sasa watu wanaweza sasa kulielewa na kujua namna gani ya kulijadili.
Kwa kusema kwamba lipo, ina maana ni tayari lipo mezani na inafahamika ni idadi ya nyota gani ambao wameleta hilo ombi mezani.
Ndio maana nasema ni swala ambalo kwanza ujue swala la uraia sio swala la klabu. Maana nikasema tena watu wengi wanalijadili ndivyo sivyo. Kuna baadhi ya naona waandishi wengine, baadhi ya vyombo wanasema Singida Black Stars imewabadili uraia wa wachezaji wake. Sasa Latifa, katika akili ya kawaida tu jamani, klabu inaweza kumbadili mchezaji uraia? Yaani klabu ina mamlaka gani ya kuingilia uraia wa mchezaji na kumbadilisha? Yaani kumbadilisha, hayo sio mamlaka ya klabu wala sio mchezaji, hata kiongozi au mtumishi yote wa klabu haina mamlaka hiyo. Kwa hiyo ndio maana nikasema watu wanaolijadili walijadili wakiwa wanauelewa mzuri ili waepushe mihemko. Klabu haina mamlaka hayo, hayo ni mamlaka ambayo yako uhamiaji huko, kuna wizara, kuna vitu vingi, sio jambo jepesi kama watu wanavyofikiria. Kwa hiyo mimi ni kwa upande wa Singida Black Stars kwa sasa nachoweza kusema hilo ni swala ambalo Singida Black Stars haiwezi kwanza, haina mamlaka hayo ya kumbadilishia mtu uraia, lakini pia uraia ni swala binafsi, ni swala binafsi sana.
Kwa kifupi ni kwamba hamjawa force.
Kwa hiyo kama litakuwa tayari kulizungumza, tutalizungumza kwa mapana na marefu, lakini kwa sasa ningependa likae hivyo kwanza, Latifa.
Basi sawa, mi ningependa tu kufahamu nyota ambao mmeachana nao katika dirisha dogo la usajili.
Usajili dirisha dogo tumeachana na Joseph Gede peke yake, kwa sababu ni katikati ya msimu, huwezi kuacha wachezaji tu kiholela. Bado tuna mahitaji na wachezaji wetu ambao tumewasajili dirisha kubwa. Kwa hiyo ambaye tulisitisha naye mkataba ni Joseph Gede peke yake, na ilikuwa ni hatudaiani. Hamtakuja kusikia mambo ya FIFA huko, sisi Singida apelekwa FIFA na nini. Hakuna. Tulikaa mezani amicably kabisa, tukakubaliana kati ya mchezaji pamoja na uongozi kwamba bwana, kwa hapa tulipofika hapana, asante. Tukaridhiana na kila mtu akachukua la kwake. Kwa hiyo ni pekee ni Gede, hakuna mchezaji mwingine ambaye tumeachana naye kwa maana ya kuvunja naye mkataba.
Hizi stori za Keyekeh
Keyekeh amefanyaje tena?
nakuwa akizungumzwa kama naye ni miongoni mwa nyota pia ambao mmewaacha,
Hapana, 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 hapana.
bado yupo ndani ya Singida.
Hakuna nyota mwingine ambaye tumemwacha zaidi ya Joseph Gede. Keyekeh na wengine wote bado na wako kambini, niko nao hapa Arusha, tuko nao kwenye program. Kwa hiyo bado achana na hizo stori za kusema Keyekeh tumeachana naye, si za kweli.
Basi sawa, mimi ni kushukuru sana Hussein Massanza na Alhamisi njema.
Asante sana, nifikishie salamu zangu kwa Kanumba wa kizazi kipya, Baraka Atson Mpenja.
Mwamba wa Malila.
Mpenja, mna mambo. Haya bwana, poa poa.
Hatuna dogo, hatuna jambo dogo.